Kumbe tunaweza tukawa tumeokoka, maisha yetu yakabaki vile vile yalivyo, si kwa sababu haufanyi kazi, si kwa sababu hauna bidii, si kwa sababu hujaokoka, isipokuwa kwa sababu wewe ni muoga. Amen. Amen, Jose. Wewe ni nini? Wewe ni muoga. Wewe ni muoga. Katika dunia hii wanaofanikiwa ni watu majasiri tu. Wanaobarikiwa ni watu ambao hawana uoga tu. Wanaoinuliwa ni wale wanaoweza kumwamini Mungu kwa 100%. Ni wale ambao hawaogopi kupata hasara. Hao ndio wanaofanikiwa. Angalia watu ambao wapo kwenye migodi wanaochimba madini. Wangapi wameona wale wanaochimba madini? Mazingira walionayo, wanakochimba, wanakotafuta dhahabu, wangapi wameiona? Unaweza kunyosha mkono wako. Hakuna. Wangapi wameiona dhahabu? Ndio. Umewahi wewe? Umewahi? Kama ni muoga, unaweza kaingia kwenye mgodi? Huwezi kuingia. Sababu mtu anapotoka pale duniani, naye huku juu ndo duniani, unaingia shimoni kwenye mgodi, chini kwa chini ni giza, unatumia tochi tu. Kwa nchi zilizoendelea wanaweka na taa kule, wanaweza kaingiza umeme. Lakini ukianza kufikiria mazingira ya kule, utafikiri upo kuzimu. Ndio maana wengine hata ukianza kuingiza hofu, ili gema ili kiniangukie itakuwaje? Likiporomoka itakuwaje? Yaani tukianza kufikiria watoto wangu itakuwaje? Yaani maisha yangu itakuwaje? Umefeli. Tumesikia watu wafanyakazi wa migodi wamekufa mamia kwa mamia, wamefukiwa na migodi na mashimo. Kwa hiyo mtu kwa sababu si muoga, anaingia kule ndani. Anaenda kutafuta nini? Anatafuta nini? Anatafuta dhahabu. Akipata dhahabu akaanza kutumia huko duniani, unaweza kufikiri ni rahisi. Nenda wewe ukatafute dhahabu. Mafanikio yoyote, wana Mungu, yanahitaji mtu jasiri. Mtu yeyote atakayekuwa na sifa ya kuingia mbinguni ni mtu asiyemuoga, asiyekuwa na roho ya uoga. Mtu yeyote muoga asahau kuingia mbinguni. Kama vile vile tu mtu muoga asahau kufanikiwa. Mtu akishika pesa 10,000, 100,000, 200,000, 1,000,000, anapoingiwa na uoga kwa ajili ya kuanzisha biashara, anatanguliza uoga. Naweza nikaingia kwenye biashara hela yangu yote ikaisha, nikaingia hasara. Hapana, bora niwe nakula kidogo kidogo, maana ninaweza nikaingia kwenye biashara za nyanya. Na nimeona watu wengi wanamwaga nyanya zinawaozea.
Maduka ya watu naona vitu vipo tu kila siku, inaviona kila siku viko. Si hela yangu itaingia hasara. Mtu muoga hawezi kufanikiwa. Mtu yeyote anayefanikiwa ni yule ambaye yuko tayari ku take risk, kuwa tayari kupata hasara, na anajua katika hiyo hasara kuna somo nitajifunza, wapi nilikosea mpaka nimeingia hasara. Amen. Amen, Jose. Sasa hao ndio wanaofanikiwa. Hao ndio wanaofanikiwa. Lakini mtu yeyote ambaye pia ni muoga hawezi kuingia mbinguni, kwa sababu Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe anasema yeye ashindaye. Amen.
Amen.
Yeye
Ashindaye.
yeye, kumbe kuna kushinda.
Ashindaye.
Mwoga huwa anashinda. Mwoga huwa anashinda.
Hapana.
Mwoga hashindi. Kama hashindi, basi mbingu hawezi kwenda, kwa sababu Yesu anasema yeye ashindaye. Yesu anajua hapa duniani ni vita. Unaposema tu nimeokoka, umetangaza nini?
Vita.
Umetangaza nini, mtu wa Mungu?
Vita.
Umetangaza vita. Umetangaza mapambano kwa familia yako. Umetangaza mapambano kwa mume wako, kwa mkeo. Umetangaza vita kwa baba na mama. Umetangaza vita katika ukoo wako. Umetangaza vita kwa marafiki zako. Unaposema tu nimeokoka, tayari umetangaza vita.